Karibu sana katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu Hitaji la Malkia. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Salma alikuwa ametoka kumtambulisha Beka nyumbani kwao mara baada ya kupotea miaka mingi, ambapo familia nzima ilimpokea na kumfurahia sana. Na hata mama yake na Salma alitoa ombi kwa kijana Beka kwamba amuoe binti yake na hata hahitaji hata shilingi 100 mbovu kutoka kwa Beka. Anachohitaji ni kuona kwamba furaha ya malkia wake imeweza kutimizwa, ambaye ni binti yake Salma, ambaye anaamini kwamba amemngoja Beka kwa miaka yote hiyo. Walipotoka hapo walipitiliza moja kwa moja nyumbani kwa Salma na lengo ilikuwa ni kuzindua penzi. Ndipo Salma alisema kwamba ikiwa mama yake pia amemkubali, yeye nani mpaka aendelee kumbania. Alipofika alimwambia kwanza, ngoja nipike kwanza mume wangu kisha nitakuja tuangalie filamu. Salma aliongea maneno hayo na kwenda chumbani alikochukua nguo zake zote na kuvaa kanga moja rubega. Hakika alipotoka na kurudi sebleni alikuwa mtu mwingine kabisa kwa Beka. Maana umbo lake lilikuwa limejifichwa na manguo makubwa aliyokuwa amevaa muda ule alipokuwa anaenda nyumbani kwao, sasa lilijichola vizuri kabisa, huku nyonga yake iliyokuwa imebeba makalio makubwa iliweza kumpimia Beka kwa macho ni jinsi gani Salma alivyokuwa na vivutio vingi vya utalii kwenye mwili wake. Beka alikoa kidogo kikohozi cha kinafiki, kikohozi kilijaa matamanio, na hata Salma mwenyewe alielewa hilo na kuachia tabasamu, kisha akaelekea zake jikoni. Ngoja nije tupike wote. Beka alijikuta akiongea maneno hayo na Salma alimkaribisha mpenzi wake jikoni. Nini kiliendelea? Twende pamoja ndani ya sehemu nitakujuza mengi. Mimi nikiwa Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Mtunzi akiwa ni Hussein Omorito, ambaye unampata kupitia 0718 975 659. Simulizi unaipata yote kabisa sasa hivi ndani ya S-Mix App kutoka msimu wa kwanza mpaka wa pili mwishoni kabisa. Kisha unaipata huko ili kuburudika vyema kabisa, lakini pia tucheki WhatsApp tukupe utaratibu zaidi wa kuweza kuipata simulizi yote mpaka mwisho. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili, Hitaji la Malkia. Kwa ushirikiano mkubwa waliooneshana, mara huyo kukata vitunguu, mara mwingine kumenya nyanya, walifanikiwa kumaliza kupika haraka na kuenda kula pamoja. Walilishana kama vile ndege. Sauti ndogo ya filamu ya Kihindi iliendelea kuchombeza chakula chao. Kufumba na kufumbua saa ukutani iliweza kumjulisha Beka kuwa muda huu ulikuwa ni saa 4 za usiku. Baada ya kuyatoa macho yake kwenye saa ya ukutani, aliamua kumwangalia Salma. Alikutana na macho malegevu na muda huo alikuwa ameweka miguu katikati ya mapaja yake, huku Salma akiwa ameegemea sofa. Kanga aliyokuwa ameivaa Salma ilifunuka upande mmoja na kuonesha upaja wake, ila mvaaji wa kanga hiyo hakujali hata kidogo. Taratibu Beka alichukua simu yake aliyokuwa ameitelekeza muda mrefu kwenye meza ya kioo iliyokuwa iko mbele yake na kuanza kuandika namba kadhaa. Kisha alipiga namba hizo na kuweka sikioni akisubiri mtu aliyekuwa amempigia aweze kupokea simu hiyo. Halo, sauti ya kike upande wa pili ilisikika. Halo, uko poa Halima? Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Salma apunguze sauti ya televisheni. Niko poa, uko wapi kwani mpaka muda huu bado hujarudi nyumbani? Halima aliuliza na kumfanya Beka amwangalie Salma kabla hajajibu swali hilo. Salma naye alibadili pozi alilokuwa amelala mwanzo na kugeuza shingo yake kuelekea upande aliyoko Beka na kumlalia kifuani. Nipo huku, tulia basi, tulia basi na nani Salma, tulia basi. Beka aliongea maneno hayo baada ya Salma kuanza kumtekenya Beka kwenye kwapa na kwenye mbavu zake. Jamani, mbona mimi sijakutekenya la Azizi? Nimegusa tu kidogo kama hivi. Chui huyo, chui huyo, chui chui chui. Salma aliendelea kumtekenya Beka na kumfanya Beka awe anacheka huku simu ikiwa hewani na Halima akiwa anasikia kila kitu kinaendelea kwa wawili hao. Subiri basi, subiri Salma, ni kwanza nimeweza kumpata taarifa dadangu kwamba sirudi leo nyumbani. Halafu utaendelea kunitekenya mpaka uchoke. Beka aliongea maneno hayo baada ya kuhisi Salma amepandwa na midadi na alikuwa anamhitaji muda huo, na ndio maana aliamua kuanza michezo ya kupandishana hisia. Salma alitulia baada ya kuomba kufanya hivyo na Beka na kuweka simu sikioni ili kuendelea na maongezi yao na Halima. Hello. Hello. Beka aliongea lakini hakujibiwa. Aliangalia simu yake na kugundua kwamba haipo hewani. Alijaribu kupiga tena simu ya Halima na simu iliita mpaka ikatika bila kupokelewa. Ndipo alipoamua kuandika ujumbe mfupi wa maneno ili taarifa ziweze kumfikia Halima ili asiwe na wasiwasi juu yake.
Leo sirudi nyumbani, tutaonana kesho Mungu akipenda. Beka aliandika ujumbe kisha akahakikisha kuwa umeenda kwenye namba ya Halima, na ndipo alipoweka simu pembeni na kuanza kujibu mashambulizi aliyokuwa akifanyiwa na Salma na kuanza kumtekenya na yeye. Baada ya kudumu kwa mchezo huo, hatimaye Salma alimvutia Beka kuelekea chumbani kwake na Beka alitupa macho yake kitandani. Hakika ilikuwa ni kitanda cha kisasa kabisa kilichokuwa kinavutia kwa rangi zake na ukubwa wake. Salma alikuwa ametandika shuka jeupe tupu kitandani kwake na folonya za mito yote, akiwa amemechisha kwa rangi hiyo nyeupe isiyokuwa na alama yoyote na rangi nyingine kitandani hapo. Unajua mpenzi, kwa nini nimekutandikia shuka ile jeupe na folonya zake? Salma aliuliza huku akiwa amemkumbatia Beka kimahaba na kulegeza macho yake huku sauti yake ikizidi kuwa bembelezi. Wakati Salma akiongea maneno hayo, Beka tayari maruani yake alishampanda kichwani na matamanio yote 66 ya ngono yalikuwa yameshasimama dede wakati huo. Maruani hayo hayakuelewa somo alilokuwa akipewa zaidi ya kutamani kutenda tendo tu muda huo. Yaani mpenzi, kwa hali ndio nayo hivi sasa, ungesubiri hayo mambo mengine unihadithie baadaye. Maana hivi sasa moto umeshakiwasha na hata sielewi mama. Beka alijibu kwa kiendelea kipapasa kiuno cha Salma. Nimetandika ile shuka maalum ili uweze kufungua zawadi yako iliyopo kwenye box lako wewe mwenyewe. Na ile shuka litakuwa ni shahidi kwa kile ambacho nilikuwa nakwambia. Salma aliongea maneno na kumfanya Beka amsukumie kitandani, maana hakutaka maneno matupu muda huo, alitaka kujionea mwenyewe kile alichomwahidi toka walipokutana kwa vitendo. Tukirudi upande wa bibi Halima, kilio kilitamalaki chumbani kwake. Alilia huku kuta zake nne za chumba chake zikiwa ndo msaada, maana wadogo zake walikuwa wanalala ghorofa ya juu, hivyo hawakuweza kusikia kilio hafifu cha dada yao kwa sauti yake ya uchungu. Alikuwa na uchungu mkubwa na ndio maana hata sauti yake haikutoka kubwa kwa maumivu aliyokuwa anayapata katika moyo wake. Kwa siku hiyo Magi hakuwepo hapo nyumbani, alibaki peke yake akilia huku kukiwa hakuna mtu wa kumbembeleza. Maana kile alichofanywa na Beka wakati huo kilikuwa ni kitendo cha kikatili sana moyoni mwake. Maana ile sauti ya kudeka aliyoisikia kijumlisha na ujumbe mfupi aliotumiwa na Beka kuwa hatarudi nyumbani kwa siku hiyo, ni wazi kabisa kuwa Beka alikuwa akifanya mapenzi na mwanamke mwingine wakati huo. Na kama alikuwa tayari kumwaga kabisa bila kumwonea aibu kwa tukio kubwa kama hilo, basi ni wazi kuwa Beka wakati huo alishamtoa moyoni mwake na hamuwazi yeye tena. Alikumbuka siku rasmi alipojiharibia mwenyewe mapenzi yake kwa Beka. Nakupenda sana Halima. Nilikuwa nashinda tu kuambia kwa kuwa ungechukulia kwamba msaada wangu kwamba natumia kama fimbo kwako. Na ndio maana sikutaka kujaribia, kwa kuwa hata wewe hapo mwanzo hukuonesha ishara zozote za kuhitaji kuwa na mimi Halima. Ila leo hii nimeweza kusoma macho yako na yameniambia hivyo. Kabla hujasema chochote kinachohusu karibu wako wa moyo wako na wangu, nimeamua nikuoe Halima. Acha nikwambie tu kweli kwamba nakupenda sana Halima. Kauli hiyo aliikumbuka vyema na alikumbuka majibu aliyoyatoa kwa Beka. Hapana Beka, hujanielewa. Halima alipofungua mdomo wake ili aendelee kuongea alizuiwa na Beka. Usinikate Halima, hii ni nafasi pekee ya kujiweka huru kutoka kwenye vifungo vya moyo wangu. Naomba uniamini na kunikubali kwa kuwa sina mwanamke mwingine nimpendaye, na sina mwanamke mwingine ambaye anaweza kunielewa pindi nitakapokuwa sina kitu zaidi yako Halima. Alimshuhudia Beka akiendelea kulalamika huku macho yake yakiwa yamebadilika rangi na kuanza kulengwa lengwa na machozi. Beka, naomba nafasi basi kujieleza. Mimi sikuja kwa ajili kuingilia hisia zangu Beka. Mimi tayari hisia zangu zipo kwa mtu mwingine. Hisia zangu hazipo kwa, ndio maana sikuonesha kwako. Mimi nikipenda usile kusema iwapo niliyempenda ameshindwa kuniambia mwenyewe. Ningefanya hivyo kitambo iwapo kama ningelikuwa nakupenda Beka. Ila kilichofanya nikulete hapa ni kuongelea hisia za mtu mwingine juu yako. Beka, Mariamu analia kila siku kwa ajili yako. Anashindwa kusema tu. Anakuonesha ishara zote kwamba anakupenda, lakini wewe hujali wala huoni. Kafanya kila njia ili mradi uelewe, lakini umekuwa ni mgumu sana na kumkatisha tamaa. Mpaka akahisi huenda kwamba ulikuwa na mahusiano na mimi pindi ulipokuja nyumbani, na mimi nikakupatia maua kwamba mpelekee rafiki yako. Hiyo ndio sababu iliyomfanya alie, na nilipomuuliza ndipo aliponielezea hisia zake za mapenzi juu yako, tena kwa uchungu mkubwa sana. Nimeumia sana na nimemhurumia pia. Ndio maana niko hapo kumwakilisha. Naomba umpokee. Halima aliongea hayo na kumfanya Beka ajinamie. Sidhani kama inawezekana Halima, maana hata mimi sio kwamba nilikuwa sizioni ishara zake, bali moyo wangu haukuwahi kuonesha ishara zote za kumpenda Mariam. Nilikuwa nakupenda wewe, japo sikuwahi kunyanyua kichwa changu kumwambia mtu yoyote yule. Beka aliongea na kumwangalia Halima ambaye uso wake ulionyesha wazi kupoteza matumaini. Niambie ukweli Halima, unanipenda au unipendi?
Beka alirejesha swali kwa Halima. Nakupenda Beka, ila si kimahusiano ya kimapenzi, bali kama mtu wa karibu ambaye naweza kushauriana na wewe mambo mawili matatu. Hata kukuita na kuja nawe hapa, nilikuwa nimejawa na matumaini ya kuwa kwamba utanielewa kwa hiki ambacho nilikuwa nataka kukuambia. Hata Mariamu nilimhakikishia kwamba ukifahamu tu kuwa anakuhitaji basi kupitia mimi itakuwa ni rahisi sana kuwaunganisha. Ila jibu lako limenikatisha sana tamaa Beka. Halima aliongea na kumwangalia Beka ambaye alishika kichwa chake kama vile ishara ya kuchanganyikiwa. Halima, kweli unaziruhusu hisia zangu zimpende mwingine ili hali kwamba nimeshaamua kuzielekeza kwako? Beka aliuliza swali jingine na kumkazia macho Halima. Beka, ningelikuwa sina mtu ilikuwa inajeta kukatalia kwa kuwa wewe ni mvulana mwema ambaye kila mwanamke anahitaji kuwa na mtu mwenye sifa kama zako. Ila tayari nimeshamkabidhi moyo wangu mtu mwingine. Si vyema kunipa vishawishi vya usaliti kwa mtu wangu. Ni heri uamini kwamba kivyovyote vile mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Hakika kumbukumbu hizo zilimfanya atupe mito chini. Ilimuuma nafsi yake na kushindwa kulala siku hiyo. Hata siku iliyofuata hakuamka kwenda kazini. Hata Magi alipofika kwenda kumwamsha kwa ajili ya kupata kifungua kinywa aligoma kunywa chai. Beka alienda ofisini kwake kama kawaida baada ya mapambazuko, na Salma alimpeleka Beka dukani kwake na kuagana kwa mabusu motomoto, kisha akawasha gari yake naye akaelekea kazini kwake. Beka alibadili nguo baada ya kufika dukani kwao. Aliamua kumpigia simu Halima ili aweze kumjulisha kuwa yeye amefika ofisini na kama ametoka na gari basi akaichukue. Alimpigia simu Halima lakini simu yake haikupokelewa kwa mara nyingine. Safari Beka alipata mashaka kiasi, maana si kawaida kwa Halima kutopokea simu yake hata kama yuko bize. Kwa nini Halima apokee simu yangu? Mbona sijai kumkera hapo awali? Na kama anaona kwa sababu sijalala nyumbani leo basi atakuwa anazingua sana. Maana itabidi azoe kuishi mwenyewe na wadogo zake. Maana pindi nitakapo sitoenda kuishi na mke wangu pale nyumbani kwa Mariam. Haitakuwa heshima kwa Mariam hata kidogo. Japo kwa sasa nimeshavunja miko kukutana na mwanamke mwingine kabla ya 40 yake. Salma ni chaguo langu la kwanza kabisa kabla yake. Naamini kwamba sitajuta kuwa na yeye. Beka alijiongelesha mwenyewe baada ya kuona bado mgomo wa simu yake kupokelewa ukiendelea kudumu hata baada ya kurudia kupiga tena na tena. Kwa kuwa hakuwa na gari siku hiyo, ilipofika saa 2 akarejea nyumbani na kumkuta Magi akiwa jikoni anaandaa chakula cha usiku. Hujambo mtoto mzuri? Beka alimsalimia. Sijambo, shikamoo. Magi aliitikia na kumfanya Beka tabasamu. Marhaba, zatoka jana. Usalama upo huko utokako? Beka aliuliza kwa akiendelea kutabasamu. Nzuri tu, sijui na mwenzako nilivyoacha. Magi alijibu naye akaachia tabasamu, maana alijua kitakachofuata hapo ni kutaniwa, kwa kuwa Beka alikuwa anapenda sana utani, hasa kwa siku ambazo inatokea hajalala hapo nyumbani. Vipi, dadako amesharudi? Beka aliuliza. Bado Dalima hajaenda kazini. Sema amepoza sana kutoka asubuhi, sijui anaumwa leo. Mage aliongea maneno hayo na kumfanya Beka amwache Mage aendelee kumalizia kuandaa chakula, na yeye akaamua kuenda kwenye chumba cha Halima na kugonga mlango wake. Karibu. Halima alikaribisha na kumfanya Beka kuingia ndani na kumkuta mrembo huyo akiwa amekaa zake kitandani. Uso wake ulionyesha wazi kwamba alikuwa na huzuni iliyokuwa imemtawala waziwazi. Vipi Halima, unaumwa? Beka aliuliza na kumkazia macho. Najisikia vibaya, na sitakuwa ni malaria. Halima alijibu na kumtazama Beka usoni. Pole sana, ni vyema upime ili ujue kama ni kipi hasa kinachokusumbua. Hospitali si ni hapo tu nje. Unashindwa kweli kwenda kupima ili uanze dozi kama ni kweli ni malaria? Beka aliongea na kwenda kukaa kitandani. Nashukuru kwa ushauri wako. Naomba uniache nilale Beka. Halima aliongea maneno hayo na kujifunika shuka gubi gubi. Beka alitoka chumbani kwa Halima huku akiwa hajui ni kipi kilicholeta mabadiliko ya Halima ghafla kiasi kile. Baada ya wiki mbili, Sheha alifika jijini Dar es Salaam na kupokewa na mwenyeji wake. Alifika jijini Dar es Salaam kwa mambo mawili, moja likiwa ni kwa ajili ya kulitembelea jiji hilo kwa mara ya kwanza kama alivyomwahidi Rania kufanya hivyo, na pili ni kwa ajili ya masuala ya kibiashara. Alihitaji kuona Rania ili aweze kuongea naye jinsi watakavyoanza rasmi kazi hapo mwezi ujao. Mapokezi yalikuwa makubwa sana. Baba yake Rania alifurahia sana ugeni huo ambao ulifikia nyumbani kwake. Ah, kumbe kuna vijana unaishi nao hapa? Aisee, umenifumbua macho. Na mimi nikifika kule nyumbani nitawaambia ile nyumba yangu wakae watoto yatima. Maana mimi sio mkaaji sana, wanaishi tu buibui mle ndani. Sheha aliongea maneno hayo baada ya kuona watoto ambao alitambulishwa kuwa ni yatima, na mzee huyo aliomba ridhaa ya kuwalea. Ilipofika siku ya pili kutoka Sheha afike kwenye jiji hilo, Rania alimchukua mgeni huyo na kuanza kumtembeza mahala mbalimbali.
Kwanza alimpeleka daraja la Kigamboni na kurudi naye kwa kivuko cha Pantoni. Walipanda mwendo kasi na kurudi Mikumi. Siku iliyofuata aliamua kumpeleka Mlimani City na kula ice cream na pizza pale KFC na kuangalia filamu Cinemax. Walitumia wiki hiyo moja kukutana na kuenda sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam, huku zingine wakienda usiku kulingana na matukio halisi yalivyo. Nadhani utakuja wewe Zanzibar kwa ajili ya kuongelea majukumu yetu kwenye kazi. Maana wiki hii yote tumeitumia katika utalii binafsi wa jijini Dar es Salaam. Na hadi kunipeleka Dar es Salaam Zoo, hakika umefanya kitu kizuri sana na umenifanya nifurahie sana Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Sheha aliongea maneno hayo na kumshukuru sana Rania. Karibu tena na tena. Natamani hata ofisi yetu iwe huku Dar es Salaam. Rania aliongea na kumtazama Sheha ambaye alikuwa akitabasamu tu wakati huo. Tutaangalia, maana hata mimi mwenyewe Dar es Salaam pamenivutia sana. Hata ukubwa wake na pilikapilika zake. Nadhani tukiwa kwenye kikao kingine tutaliongelea hili swala kwa mapana marefu zaidi, na kama tutafikia mwafaka basi ni wapi ijenge ofisi yetu ya pamoja. Sheha aliongea maneno na kumfanya Rania amwangalie usoni kama vile alikuwa anataka kutabiri ni swali gani hilo ambalo Sheha alikuwa anataka kuuliza muda huo. Baada ya kushindwa kutabiri, aliamua kumruhusu kuuliza swali alilokuwa anahitaji kuuliza muda huo. Toka nimefika hapa jijini Dar es Salaam mpaka nakaribia kuondoka, naona uko peke yako tu. Na hata unapoishi umeniambia kuwa unaishi na msaidizi wako wa kazi peke yake. Kwani huna mtu ambaye umeanzisha naye mahusiano ya kimapenzi? Sheha aliuliza swali hilo na kumtazama Rania machoni. Rania naye hakukopesha macho yake zaidi, alionyesha umakini kwenye kumsikiliza na kumfanya aanze kutabasamu. Kwa nini umeuliza swali kama hilo? Yaani hata sijui ni kujibu vipi swali lako. Rania aliongea na kucheka kidogo kisha akamwangalia Sheha ambaye alimkazia macho kidogo, akimaanisha kuwa alikuwa ana maana yake kuuliza swali hilo. Niambie tu kweli, mbona mimi nimekueleza kila kitu na umeshajua kabisa kwamba kwa sasa nipo mwenyewe na kiukweli nahitaji mtu wa kujenga naye maisha. Sheha aliongea na kumtazama Rania. Kimfano nikwambia kwamba sina, unamaanisha kwamba utakuwa tayari kuwa na mimi? Rania aliuliza swali hilo na kumfanya Sheha tabasamu. Mimi nimekuuliza kwenye maisha halisi, wewe unaniwekea mifano. Wewe niambie ukweli kama una mpenzi au huna, ili na mimi nikuambie dhamira yangu niliyotaka kuongea na wewe kwa muda huo. Sheha aliongea maneno hayo na kuliondoa tabasamu lake taratibu kwenye uso wake na kumjulisha Rania kuwa ni kweli Sheha alikuwa akisubiria jibu lake kwa swali alilokuwa amemuuliza. Kwa sasa nipo nje ya mahusiano ya kimapenzi. Rania alijikaza na kuongea kauli hiyo mbele ya Sheha. Kipi kilichokufanya utoke kwenye mahusiano ya kimapenzi? Sheha aliuliza tena swali jingine na kumkazia macho Rania ambaye naye hakutabasamu tena baada ya kutoa jibu hilo. Mapenzi ni ukichaa, Rania alijibu na kumfanya Sheha ashangae. Unazidi kuniweka njia panda na kunijaza maswali mengine mengi sana Rania. Kipi kilichofanya mpaka uwe na mapenzi kwamba ni ukichaa? Sheha aliuliza. Mapenzi hayana maelezo aina moja. Kila mmoja anaweza kuelezea vile anavyoweza. Ingawaje kuna wakati dhamira zinaweza kufanana. Na hata wewe utakuja kuona maneno yangu kwamba ni sahihi pindi utakapoanza kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi. Maana waliokuwa nayo wanatamani kutoka, walio nje wanatamani kuingia. Mapenzi ni kama mchezo wa bahati nasibu tu. Wanaocheza ni wengi ila wachache ndio wanashinda na kuyafaidi. Rania aliongea maneno hayo na kumwangalia Sheha ambaye alikuwa makini kumsikiliza. Ni kweli usemayo, ila mimi naamini kwamba naweza kuwa mfano wa kuigwa. Kama nikipewa nafasi naweza kuwa mtu wa kwanza kumletea mpenzi wangu furaha ya milele. Maana kitabu cha Change kimegusia kote huko na kimeweza kuelekeza jinsi ya kuwa mume bora, na hata wanawake wameelezwa jinsi ya kuwa wake bora. Wameeleza mambo mengi sana ambayo hata mimi sikuwahi kuyawaza hapo awali. Sheha aliongea na kumtazama Rania ambaye alitabasamu kwa mara nyingine. Mbona hujaniletea mimi hicho kitabu ili nijifunze? Rania aliuliza na kumfanya Sheha tabasamu. Nakipenda sana hiyo kitabu na kila ninapoenda huwa natembea nacho, na kuahidi kwamba nitakuachia ili uweze kukisoma kama unahitaji. Uhakika ni kwamba utafurahia sana. Sheha aliongea maneno hayo na kumfanya Rania tabasamu. Rania, mimi na tumefahamiana kwa muda mfupi sana, ila naomba niongee tu ukweli kutoka moyoni mwangu. Nimetokea kukupenda sana, na kama ikiwezekana naomba niwe mume wako wa maisha yako yote yaliyobakia. Sheha aliongea maneno hayo baada ya ukimya mrefu kupita na kumfanya Rania amwangalie. Ghafla vipele vya ubaridi vilimshika na mwili ukasisimka, na aibu ya keke ikamvaa na kumfanya ashindwe kumwangalia usoni. Ni jambo la heri, ila huoni kama utakuwa umefanya haraka sana kufanya maamuzi? Maana unataka kunioa bila hata kunichunguza na kunijua kiundani. Nipo vipi, nafaa kuwa mke bora wa maisha yako ama la? Rania aliuliza hilo swali. Sidhani kama nahitaji ushahidi mwingine zaidi ambao nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Na kama kuna madhaifu mengine hapo kwako, basi mimi naweza kuyavumilia yote.
Ndio maana nikakuuliza kama una mtu wa mala, kwa kuwa nimeona jinsi ulivyo mwema na mwenye roho nzuri, ila ni mpweke wa nafsi kama tu mimi nilivyo. Na pindi tunapokutana mimi na wewe, basi nafsi zetu zinasuhuzika na kufurahi sana. Na kile ninachokipenda mimi, na unaonyesha wazi kwamba unakipenda pia. Hivyo kwa tafsiri fupi tu, mimi na wewe tunaendana sana kwa kila kitu. Kwa nini tusisikilize mioyo yetu inasemaje na kuamua kuiridhisha kwa kuwa pamoja? Sheha aliuliza na kumtazama Rania machoni. Wakati huo Rania hakuendelea tena kuwa na ujasiri kama awali wa kumwangalia Sheha hata kwa sekunde 3 usoni mwake. Mapenzi ni ukichaa Sheha. Kwa sasa naomba tuachane na hizo habari. Naumia moyo wangu kila ukinitajia habari za mapenzi na kunifanya nikumbuke mambo ya nyuma yaliyoniumiza na kunifanya nikose usingizi na kupoteza hamu ya kula. Sihitaji kurudi tena kule nilipotoka Sheha. Kwa sasa ninayo imani ya kutosha kuishi mwenyewe kuliko nikiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Rania aliongea maneno na kuanza kuyaruhusu machozi yake yaanze kutoka. Sheha alichukua kitambaa chake nadhifu kutoka kwenye mfuko wake na kuanza kumfuta Rania. Alimkumbatia na kuanza kumbembeleza. Hiki ndicho kitu ambacho nakuahidi kwamba siwezi kufanyia kwenye mapenzi yetu. Nikikutoa machozi mwanamke mrembo kama wewe kwa vyote vile. Hakika nakupenda. Na tayari unavolia tu moyo wangu unamrani mtu huyu ambaye nisiyemjua aliyeamua kutenda ili hali ya kwamba ulionesha mapenzi ya dhati kwake. Naomba mimi hiyo nafasi adimu ya kukupenda Rania. Na kuahidi kwamba nitakupenda milele daima na kumbukumbu zako zote mbaya ulizonazo kwenye mapenzi mimi nitakusaurisha kabisa. Sheha alizidi kusisitiza na kumwachia Rania kutoka kwenye kumbatio lake na kumwangalia usoni kwa macho yaliyoashiria kuungana naye kwenye majonzi ili aweze kuonewa huruma kwa kile alichokuwa anakiomba kwa Rania. Nimekuelewa Sheha, naomba unipe muda kutafakari swala kinagaubaga, kisha nitakupa majibu, maana sihitaji la nyuma jirudie tena kwenye maisha yangu. Rania aliongea na Sheha akamfuta tena machozi yake, na kuahidi nitakupenda kuliko kiumbe yote kwenye sayari ya dunia. Niamini kwa hiki nikisemacho kwako. Sheha aliongea na Rania akikubaliana kwa kutikisa kichwa. Walikula chakula cha jioni kwenye hoteli yenye hadhi kubwa sana jijini Dar es Salaam. Maana Rania aliamua kuikamilisha ratiba ya Sheha baada ya kutoka Dar es Salaam Zoo na kwenda kula chakula cha jioni na usiku Serena Hoteli. Kiza nacho kilikuwa kinazidi kuwafanya wawili hao waondoke hotelini walipokuwepo na kurudi nyumbani. Siku iliyofuata Sheha aliaga na kurudi nyumbani kwao Zanzibar. Usisahau kwamba nakupenda sana. Naomba unipe nafasi ya Rania, nitafurahi sana. Sheha alisisitiza wakati anaagana Rania uwanja wa ndege. Rania naye alitabasamu. Usijali, nitakupa majibu yako hivi karibuni. Rania alijibu hivyo huku akiwa anacheka. Alimsogelea karibu na kumtazama machoni kisha akamkumbatia Sheha na kumpiga busu kwenye shavu. Hakika Sheha alifurahi sana kutoa kitabu chake kwenye begi lake kilichoandikwa Change na kumkabidhi Rania. Rania alifurahi baada ya kupewa zawadi hiyo aliyoahidiwa na Sheha. Akaondoka kwenda kumaliza taratibu zake zingine kwa ajili ya kupanda ndege na kurudi nyumbani kwao Zanzibar. Baada ya Sheha kuondoka, Rania alirudi nyumbani kwake akiwa na furaha sana. Hilda alimwangalia Rania na kuanza kutabasamu bila kumuuliza kitu chochote, maana alishahisi kitu tayari. Alikuwa akimfahamu vizuri sana Rania pindi awapo na furaha au huzuni iliyopitiliza, hakuweza kuificha kila akimwona. Karibu mtukufu Malkia. Hilda aliongea maneno hayo na kumfanya Rania aanze kucheka na kwenda kwenye jokofu na kuchukua kinywaji chake anachokipenda. Naona kwamba umeamua kulibatiza jina jingine, maana kila siku unanipa majina mapya. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda aanze kucheka. Inaelekea kwamba umempenda yule mgeni eh? Hilda aliuliza na kumfanya Rania amsogelee karibu na kufanya kama vile alikuwa hajasikia kile ambacho Hilda alikuwa amekiongea muda huo. Nahisi kwamba sijakusikia vizuri na masikio yangu yanatamani ya kusikia tena. Rania aliongea maneno hayo huku akiwa anamsogelea Hilda na kuonesha tabasamu pana usoni mwake. Ni mzuri hata hivyo. Na mmeendana pia. Hilda hakurudia ila aliendelea kumsifia msichana huyo asiyetambua jina lake, japo alifika hapo nyumbani akiongozana na Rania kwa mara kadhaa. Maana kwa mshtuko wa Rania baada ya kumuuliza swali lile alishajua kuwa kuna kitu kitakuwa kinaendelea kati yao. Maneno hayo yalimfanya Rania acheke kwa nguvu. Kwa hiyo unakubali dada yako nianzishe mahusiano na ule Mpemba? Rania aliuliza na kumfanya Hilda atabasamu tu. Ni kijana mzuri kwa kweli, ila sidhani kama kwa sasa ni sahihi kwa kuingia kwenye mahusiano. Jipe mapumziko kidogo dadangu. Hilda alitoa ushauri na kumfanya Rania anywe funda moja la kinywaji chake na kuweka pembeni. Ila akasema ananipenda. Na isitoshe mimi nitakuwa mwanamke wako wa kwanza kwenye maisha yake toka amepata akili. Nadhani haniongopei kwa jinsi nilivyopewa habari zake na Gobaga nilipokuwa huko Zanzibar. Rania aliongea maneno hayo na kumwangalia Hilda ambaye alikuwa akimsikiliza kwa umakini mkubwa sana.
Kwani umeshausikiliza moyo wako na kukupa majibu wa kile unachokiwaza juu yake? Hilda aliuliza. Moyo wangu unaniambia kuwa nimpende tu Sheha, na hiyo inaweza kunifanya kumsahau Beka moja kwa moja kwenye maisha yangu. Rania alijibu. Basi nakutakia mahusiano mema na ndoa njema pia, maana kilichochaguliwa na moyo wako mara nyingi huwa ni kitu sahihi. Ingawaje watu wanasema kwamba awali ni awali tu, maana hakuna awali mbovu. Hilda aliongea maneno hayo na kumfanya Rania ashtuke. Wewe nayo kwa misemo. Sasa una maana gani kusema awali ni awali? Ina maana siwezi kumsahau Beka hata kama nikija kuolewa na Sheha? Rania aliuliza. Wala usininukuu vibaya dada. Mimi sina maana hiyo, namaanisha tu kuwa kile ulichokipenda mara ya kwanza sidhani kama kinaweza kufutika moja kwa moja akilini mwako kwa kuwa umepata kingine, bali unaweza kuamua ukiacha kipite na wewe ukaishi maisha yako mengine. Hilda aliongea hayo na kumfanya Rania achukue kinywa chake na kwenda chumbani kwake. Mahusiano ya kimapenzi kati ya Beka na Salma yalipamba moto kila wakipata nafasi ya kuwa pamoja na kufurahia penzi lao. Wiki mbili baadaye Beka aliamua kwenda kumtambulisha mpenzi wake kwa Halima. Mage, leo jitahidi kupika vizuri kabla hujaenda kwa shemeji, kuna ugeni mkubwa sana unakuja hapa leo. Beka aliongea maneno hayo baada ya kumuona Mage akipika kabisa kabla hajaondoka nyumbani hapo kama kawaida yake ikifika Jumapili. Kwa hiyo nipike kilo ngapi? Mage aliuliza baada ya kuhisi huenda wageni wakawa ni wengi, ndio maana Beka akasema kwamba utakuwa ni ugeni mkubwa. Namaanisha kuwa mtu anayekuja hapa ni mtu muhimu sana, hivyo tumia ufundi wako wote kwenye mapishi ya leo. Beka alinena maneno hayo na kumfanya Mage acheke. Ilipofika saa 6 mchana, Beka alipokea simu ya Salma na kumtaarifu kuwa yupo nje. Beka alichungulia kwenye dirisha kupitia ghorofa ya juu na kuiona gari ya Salma ikiwa imepaki pembeni. Alishuka na kwenda kumpokea mgeni wake na kuingia naye ndani. Muda huo Halima alikuwa na wadogo zake kwenye sebule ya chini wakiangalia filamu. Beka aliungana nao akiwa na mgeni huyo sebuleni hapo. Halima aliachia tabasamu na kumkaribisha mgeni huyo ambaye alimlipa tabasamu pia. Watoto, nendeni mkajisomee kwanza Mtaangalia filamu baadaye. Halima aliongea maneno na kuwakazia macho wadogo zake. Waache tu, maana hata wao nataka kuwatambulisha kwa shangazi yao. Beka aliongea maneno hayo na watoto wao wakamwamkia Salma kwa jina la shangazi. Baada ya salamu hiyo wadogo zake na Halima wakawapisha sebuleni. Salma, huyu unayemuona hapa ni zaidi ya rafiki kwangu. Mpaka sasa tumekuwa ndugu kabisa na namchukulia kama dadangu niliyezaliwa naye kwa tumbo moja, anaitwa Halima. Beka alianza utambulisho na hakujua ni jinsi gani moyo wa Halima ulikuwa ukiungua hapo alipo baada ya kudhihirisha kuwa siku hizi anamchukulia kama dada yake. Nimefurahi sana kufahamu hivi, Salma alijibu na kumfanya Halima ampe mkono Salma, japo roho yake ilikuwa ikiuma, alijitahidi tu kutabasamu. Halima, huyu ndio mwanamke aliyenichanganya akili toka enzi nasoma sekondari. Ndio mwanamke wa kwanza kumpenda kutoka napata akili. Sema maisha yakaja kututenganisha, ila kwa sasa tumekutana tena. Haka ndo msichana ambaye nitamuoa hivi karibuni tukishamaliza mambo ya 40 ya mzee na Mariam. Hivyo niko kwamba sirudi hapa nyumbani, basi siendi sehemu yote ile ya starehe zaidi ya kulala nyumbani kwa mpenzi wangu. Beka alimaliza utambulisho huo ambao ulimfanya Halima alengolengwe na machozi, kwa kuwa alikuwa akitabasamu. Wawili hao walijua kuwa ilikuwa ni machozi ya furaha, maana walimpoza na kumdhihirishia kuwa wanapendana na hawadanganyani. Kumbe mwenzao roho ilikuwa ikimuma na machozi alishindwa kuvumilia fukuto la nafsi lililokuwa likimfukuta muda huo. Ilikuwa siku ya mateso kwa Halima, maana ilimbidi ampokee mgeni kwa tabasamu muda wote. Ilibidi amuite wifi wakati alikuwa analala na mwanaume ampendaye. Heri hata kwa Mariam, maana alikiri kuwa ni makosa yake mwenyewe, lakini si kwa huyu mgeni ambaye amekuja kumchukua Beka wake mapema tu hata kabla 40 ya Mariam haijapita. Walikula pamoja na baada ya kumaliza kula, Beka na Salma walitoka na kumwacha Halima hapo nyumbani. Hakika Halima alilia sana na hasira zake alizimalizia chumbani kwake kwa kuvuruga kila kitu na kuvunja baadhi ya vitu. Aliumia na kuhisi ndoto zake zote zilifutika siku hiyo. Alijuta hata kwa nini alifahamiana na mwanaume huyo. Wiki iliyofuata ndio ilikuwa ni wiki ya 40 ya Mariam na mzee wake. Walichinjwa mbuzi wanne na ikaitwa madrasa na mashekhe kwa ajili ya kuendeleza dua hiyo. Wageni wengi walifika mara hapo. Baada ya dua hiyo iliyofanyika asubuhi, muda wa kula chakula ulipofika, watu walikunywa chai na vitafunwa mbalimbali wakitowezea kwenye bakuli la mchuzi wa rosti iliyokuwa imejaa nyama za mbuzi. Wakati wa maagano, Beka alimsogelea babake na Rania na kumsalimia kwa ukaribu zaidi. Kijana wangu, nashukuru kwa kuweza kutimiza lengo na shughuli iwe ya kudumu. Usiwasahau moja kwa moja, maana ukiwakumbuka unawapunguzia adhabu ya kaburi huko walipo.
Na kila ukitoa sadaka kwa majina yao, basi unaongezea thawabu kwa walipo. Babake Rania aliongea hayo na kupeana mkono na Beka. Bila kusahau, huyu kijana hapa anaitwa Sheha, ni mtoto wa mfanyabiashara mwenzangu na alikuwa anaishi Zanzibar, ila kwa sasa hivi amehamia Dar es Salaam. Kwa kuwa tumekubaliana kwamba ofisi kuu ya kampuni tuijenge kwa Dar es Salaam. Babake Rania alimtambulisha na kupeana mikono na Sheha. Karibu sana Sheha, mimi naitwa Bakari. Beka alijitambulisha. Nadhani muda mzuri kubadilishana namba. Nyie wote ni vijana wangu na nawapenda kwa mna akili sana za biashara. Mnaweza mkatafutana na siku mkutana wenyewe mkapanga mambo yenu na hata kupeana ushauri wa kimawazo katika kuhakikisha kwamba mambo yenu yanawanyokea. Maana Sheha yupo vizuri sana kwenye masuala ya mahesabu na mipango ya biashara zenye faida. Babake Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Beka atoe simu yake mfukoni na kumpatia Sheha. Sheha alipokea simu yake na kuandika namba zake za simu. Beka alibipu na Sheha naye akachukua simu yake na kuhifadhi namba ya Beka kwenye kitabu cha majina kilichopo kwenye simu hiyo. Beka aliweza kumwona Rania kwa mbali akisogelea gari hilo. Kwa kuwa baba yake alikuwepo hapo, hakuweza kuacha tofauti zao zionekane kwa wengine. Rania alisogelea na kumsalimu Beka. Nashukuru sana Rania kwa kuja. Pia naomba unisamehe kwa kitu nilichokufanyia siku ile. Sikuwa sahihi na nimeona kwamba sikufanya ubinadamu. Kama ni sababu ya kukukwaza na kunichukia, naomba unisamehe sana. Beka aliongea maneno hayo kwa sauti ya chini ambayo ilisikika vyema na Rania pekee. Rania hakujibu kitu chochote zaidi ya kutoa mkono wake ambao ulikuwa umeshikana na Beka wakati akiwa anasalimiana na kuingia kwenye gari. Kwaherini, mfike salama. Beka aliongea maneno hayo na kuwapungia mkono baada ya babake na Rania kuwasha gari na kuanza kuondoka eneo hilo. Baada ya wageni mbalimbali kuondoka, ilifika zamu ya Catherine na watoto wake kuaga, maana wote walihudhuria kwenye arobaini hiyo. Ngoja niwatambulishe kwa dadangu ili mtambuane kwanza. Beka aliongea maneno hayo na kumuita Halima. Huyu ndo dadangu kipenzi, anaitwa Halima. Halima, huyu ndo mama mzaa Chema na hawa ni wake zangu hawa. Huyu mkubwa anaitwa Rehema na huyu mwenye mtoto anaitwa Ruthi. Hivyo tukianza michakato nadhani mtapata nafasi ya kujuana zaidi. Beka alimaliza utambulisho wake na kila mmoja alionyesha tabasamu kwa mwenzie. Japo kwa Halima halikuwa tabasamu la heri kwao, maana lilikuwa na chembe-chembe za chuki ndani yake. Baada ya wiki moja kupita, Sheha alimpigia simu Beka na kumwalika kwenye sherehe ya uzinduzi wa kampuni yao. Itafanyika wapi? Beka aliuliza. Serena Hotel, kule kwenye ukumbi wa mdogo, Sheha alielekeza. Sawa, mavazi ya aina gani yanafaa? Beka aliuliza tena. Kuhusu mavazi, itapendeza ukipata mavazi yote tu ya Kiafrika. Sheha aliongea maneno hayo na kumfanya Beka tabasamu, maana alikuwa analo hilo vazi la Kiafrika na alikuwa hajawahi kulivaa hata siku moja. Naruhusiwa kuja na shemeji yako? Beka aliuliza swali jingine. Yaani hata ukija na familia nzima, kasoro watoto tu ndio hataruhusiwa kuja. Sheha alitoa maelezo hayo na Beka alimwahidi kwamba atafika bila kukosa. Alimpasha habari Halima juu ya mwaliko huo na kumpa taarifa kuwa hata Salma naye atakuwepo. Siku hiyo kutakuwa na sherehe ya rafiki yangu, kwa hiyo sitajumuika na nyinyi. Halima alipangua mwaliko huo na kutoa sababu ambazo Beka aliona zina mantiki na alikuwa ana haki ya kukataa kwenda pamoja nao. Ilifika siku ya uzinduzi na Beka na Salma walikutana na kwenda Serena Hoteli. Walifika na kuwakuta wageni waalikwa wakiwa wamependeza kwa mavazi mbalimbali ya Kiafrika, wakiwa nje huku wakipata maji ya madafu na juisi za matunda asilia. Baada ya kuwasili, walielekezwa kwenda kupiga picha kwenye kapeti jekundu. Walipiga picha kwenye bango kubwa lilikuwa limeandikwa Sea First Marine, na baada ya muda kufika waruhusiwa kuingia ndani. Waliweza kuonana na Sheha ambaye aliwafuata huku uso wake ukionyesha wazi kuwafurahia watu wao kuliko wageni wengine wote waliokuwa wamealikwa kwenye sherehe hiyo. Kumbe huyu ndo shemeji? Hongera sana shemeji, umependeza sana kwa usiku. Sheha alisifia baada ya kuonana na Beka akiwa ameongozana na msichana na kumtambulisha kuwa ndio mpenzi wake. Muda huo huo Rania alifika eneo hilo huku akiwa amependeza sana na kuwasogelea wageni hao. Aliwasalimia kwa kumshika Sheha begani. Sheha naye alizungusha mkono wake kwenye kiuno cha Rania huku wote wakiwa wamejawa na tabasamu usoni mwao. Nadhani hata mimi nitawatambulisha kwa vitendo hivi karibuni, ila mwanamke nimpendaye ndo huyu hapa. Sheha aliongea maneno hayo na kumfanya Rania alale kwenye bega la Sheha kwa madeko kweli kweli. Hakika shemeji ni mzuri hasa, hongera kwa kuchagua bwana Sheha. Beka aliongea maneno hayo na kumeza mate, maana alimtazama Rania ambaye alijilaza kwa Sheha na kuhisi kama vile alikuwa akimlingishia. Patamu kweli kweli. Je, unadhani nini ambacho kiliendelea? Mwisho wa siku nani alikuwa na nani? Ndoa ya nani iliweza kupita? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri.
Hitaji la Malkia. Mimi director Owen, mtunzi akiwa ni Hussein Omolito. Tukutane sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Asante.